Karibu Nandy Festival.
Asante.
Mambo yanasemaje?
Mambo yako poa.
Naona baada ya ushindi umewaka zaidi.
Kawaida.
Okay, sawa. Hivi ulikuwa umeshaondoka ama ulikuwepo hapo?
Nilikuwepo bado.
Hapa eh?
Nilikuwa nasubiri NandyFestival.
Okay, sawa. Labda kuna chochote mnapewa kwa ajili ya kuja hapa ama mmeamua tu mmepewa kadi mkaja?
Ah, hilo sasa siwezi kulijibu, lipo nje ya uwezo wangu.
Kitu gani ambacho unaweza ukatuambia watu wa Syli Classic tukaenjoy?
Be?
Kitu ambacho unaweza ukatuambia watu wa Syli Classic tukaenjoy tu kwa sababu tumekutana na wewe hapa.
Karibuni tu enjoy. Nandy amejipanga vizuri, unaona wasanii kama wote. Kwa hiyo burudani ipo, njoo tu fly yote.
Okay, sawa. Asante.
Asante.
Mambo zima.
Poa.
Mbona umeboreka?
Nafurahi tu, na furaha kuwa hapa.
Hebu niambie, wewe ulikuwa wa pili wa tatu?
Mimi nilikuwa watatu.
NandyFestival ikoje?
Mzuri, ila watu wamepoa.
Nini tatizo?
Tatizo sijui wa shamba, mimi hata siwaelewa, nakaa ameshangaa bila, yani inabidi washangilie, yani waonyeshe vibe nini. Sasa nakaa nashangaa jamani.
Au labda bado hajapanda msanii wanayemkubali?
Msanii haikubali? Swali gumu. Wote nakubali.
Okay, sawa. Umesema watu wameboreka, labda hajapanda mtu akawaamsha zaidi, au wewe unaonaje?
Amna, yani labda tuseme tu ni asili yao. Labda wenyewe lengo lao lilikuwa ni kuona wasanii tu, lakini sio kuwashangilia, maana watu wengi wamefurahi, ila tu yani wanachukua muda wao mwingi kuwachukua video badala ya kushangilia kwanza, afu video baadaye. Kwa hiyo sielewi ni asili au ni nini.
Okay, sawa, asante. Mambo zima, uko vizuri?
Poa, mzima. Uko poa?
Tumelimisi tabasamu lako bwana. Niambie, hili shavu mmelipatia wapi ndugu yangu mpaka mkafika NandyFestival?
Shavu tumelipata hata wakati bado hatujaingia kwenye mashindano, walikuja kututembelea wakatusalimia. Na sisi leo tumekuja pia kuwawakilisha.
Okay, labda kuna chochote mmepewa? Kuna chochote mmepewa?
Chochote ya vipo vingi kama fursa hapa tunapata fursa, tunajuana na watu wengi, tumekutana na wasanii, kuna wengine ambao hatujawahi kuwaona kabisa, hapa tumekuja kuwaona. Na hiyo pia ni fursa.
Wewe unampenda msanii gani kwenye wote waliokuja? Kuna Gigi, kuna Whozu, kuna Billnass, kuna Saida, kuna wako wengi, kuna Nandy mwenyewe. Msanii gani anakuvutia
Mimi nampenda Nandy sana sana.
sana? Mwambie chochote ataona.
Nampenda Nandy na pia napenda kazi zake, namwombea afike mbali.
Okay, asante, asante sana. Tumekutana na warembo, tukakutana na bosi pia ambaye anasimamia mchongo. Inakuwaje? Kama kaa uko vizuri?
Safi habari. Kama kawa. Niko poa.
Naona umedance.
Aha, it's NandyFestival.
Eh bana, hili shavu la kuwaleta warembo hapa NandyFestival umelipatia wapi ndugu yangu?
Actually wakati wamekuja watu wa NandyFestival wakakuta kuna Miss Kagera. Kwa hiyo wakahitaji top 3 yangu iwe special appearance. Kama unavyoona wako hapa, niko namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa hiyo my special appearance leo kwenye NandyFestival ni top 3 ya Miss Kagera. Yeah.
Kitu gani ambacho unakienjoy leo?
Oh my God, wasanii wote from Whozu, Billnass, bado Dogo Janja hajapanda, but it's amazing. Gigi did her best, yani tuna enjoy. My girls are having fun.
Oh yeah. Yes.
Yeah.
Dogo Janja Billnass huko kwa nani?
Oh my God.
Au Whozu?
Oh my God. Whozu and Dogo. Dogo kwanza ni mdogo wangu long time.
Okay.
Yes. Whozu ni mwehu. I love him for wehu wake.
Eh bana, tuambie kitu kimoja kizuri sana ambacho umetuandalia Syli Classic kwa ajili yao, yani ambacho ni kizuri tu utatuambia tutaenjoy.
Actually ni kwamba watoto wangu, warembo wangu top 3 leo ni special appearance na Nandy akipanda kuna muda atapanda nao pale juu. Kwa it's amazing kwa wana Kagera, kwa watu ambao hawakuwepo kwenye Miss Kagera wiki iliyopita, kwa watapata kuwaona top 3 ya Miss Kagera. Yes.
Asante.
Thank you.
Good day.
Thank you.
Ni Syli Classic. Tukatoa tunapiga story na warembo ambao ni Miss Kagera top 3. Tumepiga nao story akiwemo madam pia. So endelea kubaki na sisi, tuko backstage tunapiga story. Mimi na Ladha.